Greetings, good people, and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard, and today kama budget yako ina fall between 270,000 to around 980,000 Kenyan shillings, your vehicle is here and therefore you should stay around, watch this video to the end. For the new guys in the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now, hii ni ya watu wangu ambao wamekuwa wakiniitisha Fielder safi. And let me tell you something, guys, if you are looking for this type of Toyota Corolla Fielder, hii ni gari ingine yenye bei yake haitawahi shuka. So kama unasubiri bei yake ishuke, inazidi kupanda. For instance, in the year 2024, 2025, hii gari tulikuwa tunauza kama hii KCH tulikuwa tunauza around ma 780 ama around 750. Hata wengine hata walikuwa wanaiuza 680, but today, let me not quote the price first. Now, hii inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic two wheel drive. Angalia venye interior ya hii gari ni safi. Like wenye wanakuwaga na hizi gari wanajua value yao and therefore they always tend to maintain these cars. Now the reason why this car is always being pricey is because of the reliability that this car comes with. It's a really very reliable car, and you can see it also comes with a very spacious boot. So for those who like carrying luggages while traveling and all that, you can use this car for yourself. And then kitu ingine, spare parts availability. Hakuna mahali utaenda ukose spare part ya hii Fielder. Hakuna, be it upcountry, be it popote, urban areas, everywhere, you'll not miss the spare parts for this car. The spare parts are readily available and of course they are affordable to acquire. Another advantage of owning Toyota Fielder over other cars is that when it comes to durability, this car is always durable. Na hii ni gari yenye unaweza tumia ukiwa nyumbani na ukiwa town. Si ni sawa? Very very good car, and look at the infotainment system hapa hivi. Ni ile ya zamani lakini inakaa safi sana. Haya, gear knob ndo hiyo, and then acha tuone kwa bonnet what we have. Come with me. Come with me, guys. Acha tufungue hapa tuone hapa kwa bonnet engine iko namna gani. Now, if you want to come for this car, guys, come with 980,000. Remember that price is still negotiable, so don't shy away. Kama uko na 980 negotiable, give me a call. You'll be able to come have a look at this car and then you let us know if you want to buy it or not. Aya, kitu ingine, if you want to see the photos, for those who want to see the photos, nenda tu pale B Auto Space Facebook page, utazipata pale. Next, tuko na ingine. Same number plate but a little bit different in terms of pricing. Now this one is also a KCH. The other one was also a KCH 2209 model. Hii inakuja pia na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Cheki hizo alloy rims zinakaa fiti sana. Mguu bado ni mpya, buy and drive, accident free, original paint from the factory. Na kama unataka hii, kuja na 950. The other one was going for 980, this one is going for 950. I think I've done enough justice for those who are looking for a clean Toyota Fielder. Ni gari ingine yenye hautawahi pata kwa soko ovyo ovyo, sababu wenye wako na hizi magari they don't even long to sell them. Hawatamani hata kuuza hizi magari sababu ile reliability yenye hizi gari hizi Fielder zinakuwa nazo is on another level. Now interior inakaa hivyo, pia ni safi. Infotainment system of course ni Android, unlike the other one, infotainment system sio Android. But then you see the difference in terms of pricing ni 30,000 only. So ndani inakaa hivyo. I also like the interior, very very spacious. You've got enough leg room and of course headroom for yourself. So if you are traveling, let's say for a long distance journey, hautaboeka kwa njia kwa sababu you've got enough leg room and of course headroom for yourself. Kwa boot, very very spacious as well. Fielder ni gari ingine yenye it was maybe Toyota was designing this car for a commercial purpose, but then they later on realized that people need it for private use because of the reliability that it comes with. It's really a good car. If you want to come with a deposit on this one, kuja na deposit ya 500,000 As well as the other one. So hizo mbili kuja na deposit ya 500,000 ama 550. The rest we are going to organize on how you can be financed, and then you drive home comfortably. This car does not have any leakage on the engine as well as the gearbox. So gari iko chonjo kabisa. Wale ambao wanataka kuiona, give us a call or you can WhatsApp. But kama bado uko tayari, like pesa yako bado haijafika, itafika maybe next month ama next month but one. Just relax. Pesa yako ikishafika tu hivi, wewe tupigie simu. We will pin the location, ukuje direct, uone gari, ukishaona gari. Those who have bought cars through B Auto Space can tell you how we do it. They are here, they are watching. They are watching. I can see one of them normally comment on almost on every video that we post. Yeah, they are here, they can testify. So they can tell you how we do it, especially in terms of locations, because you see, some of these cars we don't have them in the same locations. Others are with the owners, and therefore we just give a call when you are ready. Now next, we've got what we call Subaru Impreza. These are 206 model. Hii pia inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. I like how the interior has been done. The upholstery imeshonwa vizuri sana. You can see kwa mlango, like I really like the interior of this car. Inakaa fiti sana. Alafu kitu ingine, kama wewe ni msee mwenye anapenda music, if you love music bwana, you can come for this car because it comes with a very heavy music in it. Thum ni ka maratari, thum ni ka maratari bwana. Jo biuru kaw gari. So, ng'ama dwaro gari kama unaitaka, nilikuwa nasema hapa kuna ngoma ya hatari sana. So if you are interested on this unit, give us a call with a budget of 580. Imagine 580. Na mimi ukikuja bado nitakutolea 5000 ya mafuta. Na tukiongea vizuri uniambie Ben, acha mimi nikuonee ya macho, mi niende na gari, nitakutolea 10,000 na utaenda nyumbani na gari. Ngoma jo, ngoma e. Sasa hapa ndo kuna ile music like wameweka hapo booster. So kama wewe mtu mwenye hapendi music, tutaing'oa and of course tukiitoa lazima price ishuke. But kama wewe ni msee mwenye anapenda ngoma, kihero thum bwana, wabo weni gari ni with that price. Tutakuachia hii gari na hiyo price. Angalia hiyo base. Noma sana. Hii hata ukienda huko, nilikuwa naona watu wanaenda wapi, Summertide or what, huko coast. You can go with this one and they will be running unto you. Takuwa wanakimbia kuelekea kwako. Engine ndo hiyo 1.5, gari nzuri sana, gari ya mbio. Kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 350, the rest will be financed. And if you want to see the photos for that car, tafadhali nenda tu pale B Auto Space, si utazipata hapo. Alafu ile siku yenye uko tayari na pesa yako utatupigia tu simu, we pin location. That's how we do it. For those who have bought cars through B Auto Space, you know how we do it. We pin location, inakuleta direct, tunafanya test drive. Kama hiyo haijakupendeza, we give you an option. Bora tu ulikuwa umekuja kwa uwanja ili utoke na gari. Lakini kama ulikuja tu kuona, hautatoka na gari. Lakini kama ulikuja kutoka na gari, lazima utoke na gari. Next, tuko na gari inaitwa Nissan B15. Hii ni ya 1999 guys, the very first generation of B15. Now, angalia interior guys, if you are looking for something classic, angalia tu gari iko chonjo kabisa. Angalia infotainment system, aftermarket, kila kitu kwa gari inakaa chonjo sana. KAW. Imagine yourself with maybe you are a 29 year old or a 30 year old na uko na gari ya 1999 na inakaa safi hivi. Angalia, imefungiwa mpaka ngoma pale nyuma, Leather seats. Guy, a very very nice car. Kama uko na 270,000 fixed guys, hapa hakuna kuongea. Hapo ukikuja tunamaliza hiyo biashara na 270,000. Unajua nimesema vizuri ni 270 fixed. Utapata mtu amepiga simu akisema ni ile ile yenye ulisema 270 negotiable. Please, this one is not negotiable. This one is a fixed price. Kama unataka yenye bei yake iko chini kiasi, pia iko, so please, just understand. Kama unataka yenye bei yake iko chini kiasi, pia utatuambia. Kwa wale ambao wanataka kuona picha, nenda pale B Auto Space Facebook page, utaona picha pale. Now, kuna gari ingine ya deal. I wish hii ndo gari yenye tungeanza nayo pale video ya kwanza. But anyway, it's not late. Now, this one is called Toyota Passo. Look at the number plate. This is a KDB number plate. A friend of mine is selling this car at only 580,000 negotiable. Let me tell you something interesting. Number one, hii gari haijaifanya kazi ya Uber. Mwenyewe amekuwa akitumia privately. Number two, hii gari ni accident free. Like hii gari haijaigongwa mahali popote. Number three, it is well maintained. And the most important thing, logbook yake best yangu ako tu nayo upon purchase, ndo hiyo unaenda na gari nyumbani bila wasiwasi. Gari lera dua, gari lera oh, gari ni safi kuruka, very clean, very very clean. So kama uko hapo, by the unaona hapo nyuma, unaona venye hizo mafiles nini nini zimejaa hapo nyuma, hii ndio ofisi yake. He's a very busy guy. For those who are telling you eti yo ukinunua gari ni liability, sijui nini, people don't be misled. Kama huyu jamaa, hii ndo gari yake yenye anatumia kama ofisi na ndo anatumia kama means of transport. Yeah? Akienda kukutana na client wake, vitu ziko tu hapo kwa gari, files nini, vouchers, kwenda kulipa wafanyikazi wake, vitu ziko tu hapo kwa gari. Na wewe kuna mtu hapo anakuambia eti yo ukinunua gari sijui unataka kuonyesha watu uko na pesa ama. It is for convenience. It is not show off that eti yo you have money on. Nunua gari. Nunua gari. Provided you can maintain that car, buy that car. Right? Bora tu, okay, pia unaweza nunua kwa deni, lakini ya deni lazima ujiangalie vizuri. Lazima uangalie income nini nini, venye vitu ziko, ndo ununue ya deni. Lakini kama ni cash, if you can afford one for cash, go for it. Do not be deceived that buying a car is a wrong calculation, financial calculation or financial move. Let no one deceive you. Now next, tuko na gari ingine inaitwa Volkswagen Passat. Angalia hiyo gari guys, eh? KBX number plate. This is a 206 model. That means hii gari ilitengenezwa in the year 2006. Na mnakumbuka Kibaki akiingia kwa uongozi in the year 207. Hizi ndo magari alikuwa anapeana kwa CS wake. Unaona? So that was really impressing because they used to save fuel. Unlike today we have got the LX 570, LX 600 zenye zinakunywa kama kitu ingine. Anyway, kama unataka hii Volkswagen Passat, of course inakuja na 2.0 liter petrol engine, alafu ni automatic. Kama unaitaka, come with a budget of 650,000. Leather interior, well maintained car, and of course it is a buy and drive. Kama unaitaka, give us a call. With a budget of 650, you are good to go on this unit. Now, you can see the interior is also looking pretty good. The dashboard area, no crack at all. Infotainment system ni ile ya zamani kiasi, especially wakati Android infotainment system ilikuwa inaingia. So hata hii ukinunua, you can watch our videos while resting in your car. And it's a 5-seater car, by the way. Very stable car. You know the German machines, they are always very stable on the road. The Volkswagen, the Mercedes, the Audi, unaona? Hizo magari zina BMW, hizo magari zinakuwa very very stable on the road. And unlike the Japanese cars, some of them are not stable, so you don't need to race too much. Now next, tuko na Volkswagen Polo.
These are KBL number plate. Hii ni ya 203 by the way, silver in color, lakini inakaa ni gari ilitengenezwa juzi. Angalia venye hiyo gari imesimama vizuri. Na hapa by the way tuko na magari mingi sana. Hizi Mercedes mmekataa kuzikujia. Angalia tu venye ziko hapa. You need to come for these cars, guys. And pia kuna ma BMWs and other cars. Now, kama unataka hii Volkswagen Polo yenye inakuja na 1.2 liter petrol engine, alafu ni automatic. Kuja na 480 nitakupatia hii gari. 480 utapata hii gari. Alafu kumbuka, this is an accident free car with a ready logbook for transfer. So upon purchase ni hivyo unachomoka na gari, hakuna kitu ingine. Ukishanunua tu gari hivi unaenda nayo kwa sababu logbook yake iko hapa. So ni wewe ukuje na pesa yako uondoke na gari. Now all these cars that we have shown you, kumbuka they can be financed provided they are of 202 and above. Gari ya 202 and above, those ones can be financed. But some of them can also be financed, zile za 2000 ama 201 depending on the condition. Kama condition iko sawa, they can be financed, lakini kama condition haiko sawa, haziwezi finansiwa. So for the deposit you need to come with at least 60%. Kwa sasa wamepandisha kiasi, so you need to take care of that. Now kuna gari mmeitisha sana, na hii gari inaitwa Nissan NV200. Kama umewahi nipigia simu ukiniuliza kama kuna Nissan NV200, the answer is yes. Today I've got this NV200. Hii ni KCT number plate. It's a 2012 model by the way. Inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Hii gari haina viti ya nyuma, so that means kama unataka kuinunua ujue haina viti za nyuma. So wale watu wangu wa mzigo, wa kubeba mzigo, you are doing your deliveries, unanunua vitu pale tao ama unaendaga pale industrial area ukinunua vitu, ukifanya ma supplies and all that, you can come for this car with a budget of 850,000 guys, eh? 850,000, you're good to go. Kumbuka, this one is an accident free car, it does not have any history of accident, and then the logbook is readily available with us. So the interior, this is how it looks like. It's also looking good, but kama kawaida seat ya dere inakuwaga na kasoro kiasi because it is the most used seat in a vehicle. That's why many a times ukienda kununua gari utapata imeraruka kiasi, but hii haina shida, that is a very minor factor to consider. So interior inakaa hivi, unaona kichill hapo hivyo venye na chill hapo hivyo, you can enjoy your vehicle with only 850. Wenye wanataka kuja na deposit, yes, you can come with a deposit, but how much? You need to come with 480 ama 500,000 iko tu sawa. 480 ama 500, you are good to go on this unit. Hii gari ni automatic and therefore mrembo wako hawezi kukujamia akisema kwamba hawezi enda na hiyo gari mahali anataka kuenda nayo. Now, kunayo sister ya NV200 hapa hivi inaitwa Toyota Town Ace, the new model. It's a KCY number plate 2011 model, and then it is white in color. Pia inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic guys, eh. Kuna ngwashe hapo hivyo. So now kama unataka kujia hii KCY, kuja na budget ya 850 as well. Kama kuna 850,000, you are good to go on this unit. So the two vehicles are going for the same price. Unataka hii 850, ile ingine 850. So probably if you have 1.7 million, you can go home with two cars. Na imagine kuna mahali ukienda na hiyo 1.7 utalipa kama deposit na utatoka tu na gari moja. Alafu pia sio gari ya kazi. But B Auto Space ukikuja na 1.7 tutakupatia hizi mbili, gari za kazi, gari zenye zitakuwa zinakuregeshea income on daily basis. Pia ukipenda unaweza amua uweke viti alafu ubebe nayo watoto. Now up to this juncture, allow me say thank you guys and see you when you come for your car.